Kawaida. Kama kawa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Wanakufahamu kama nani?
Chifu Ali, mkazi wa Msongola.
Msongola.
Ndio.
Umekuja Dar es Salaam.
Tumekuja Dar es Salaam kuja kuchukua kombe letu ambalo limehifadhiwa kwa mtani.
Eh?
Ya.
Kinachokupa jeuri ya kwamba mnakwenda kuchukua kombe ni nini?
Yaani uhakika wa wachezaji tulionao ni bila hata wasiwasi wowote. Ya.
Mchezaji gani ambaye unamhusudu zaidi?
Yaani pale ina maana wachezaji wote tulionao sisi ni moto wa kuotea mbali. Hakuna mchezaji wa lele mama pale kwetu. Ya.
Ya, Simba mmewafunga sana takriban mara 5 mfululizo. Unaamini hii leo utakuwa na mchezo mwepesi kiasi gani kwenu kupata ushindi mbele yao?
Ilitakiwa tuwahurumie, lakini kwa kutokana na kamdomo leo acha tukakaziba tena kamdomo ili wajue sisi ndo baba zao. Ya.
Kinachowapa jeuri hasa nini? Kwa maana wana maingizo mapya, wachezaji wengi wazuri.
Wanaamini kwamba waliowasajili kwa sasa wanaweza kuipeleka timu yao mbali, lakini kwa mtazamo wetu sisi ambao tunauangalia bado acha tukawape adabu kwanza ili wajue bado kabisa bado hawana usajili wowote wa kutisha
Unaamini wachezaji wa timu yako waliokuwepo na walioingia tayari wamekwenda kuungana na kuwa kitu kimoja?
kabisa. Ina maana wameongeza gepu ambalo ni kubwa sana, yani wamekuwa moto juu ya moto. Ya.
Baadhi ya mashabiki walilalamika baada ya mchezo wa Bandari kwamba Yanga haijawazoea kuona wakifunga goli moja pekee. Mmemfunga Bandari goli moja, kwa Simba mtatoboa?
Ya ule mchezo ulikuwa ni mchezo wa kiurafiki, umeona? Hauwezi ukamfunga mtu atoke kwa majonzi, ametoka mbali, lazima umlegezee kamba ili ajue kwamba kweli nilienda kwenye burudani, ile ilikuwa ni burudani, lakini leo tunaingia kwenye mechi ambayo imekamilika kwa kila hatua.
Papatu papatu ngapi unaziona?
5 5 5 bila wasiwasi.
Mnarudia tena?
Ya.
Takuwa amesimama.
Wamelala kabisa.
Weekend inayofuata mtakuwa na mchezo wa Wiliete Benguela kimataifa. Mnajiona mkivuka hii hatua ya awali?
Ina maana kwa mechi ambayo kwa timu ambayo tunayo kwa sasa hivi, popote pale tunaingia bila hata wasiwasi wowote ule. Ya.
Makombe yote mtatetea, ligi kuu, CRDB, ngao ya jamii.
Yaani makombe yetu ni mali yetu kwa sasa. Ni mali yetu kwa sasa. Mtani kwanza atusamee kwa hilo.
Eh?
Acha tumpe adabu kwanza.
Mtani awasamee.
Atusamee kwa hilo.
Naona mtani amekusogelea hapa.
Si unajua tena.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Jennifer.
Umependeza.
Asante.
Shabiki wa Simba.
Ndio.
Unatarajia nini leo?
Natarajia tutapata ushindi.
Hebu mwambie mtani yuko hapa, mwambie.
Ushindi tutawashinda, tunawapiga 7.
Hii hapa ngoma, hii hapa mtani, ngoma hii hapa.
Mnafunga ngapi?
7.
Tunapiga za kichwa tu mtani.
7 mnafungwa.
Tunapiga za kichwa tu mtani.
Wewe ni 5, mimi tunawapiga 7 sisi.
Kwa hiyo wao wanafunga 5, nyinyi 7.
Sisi 7.
Jennifer, hebu niambie kinachokupa ujasiri wa kusema kwamba mnakwenda kuwafunga Yanga goli 7 ni nini?
Kwa kuwa naipenda timu yangu ndio maana najikuta napata ujasiri. Yeah.
Kumbukumbu zinaonyesha kabisa mara nyingi mmekuwa mkifungwa na Yanga Afrika. Hata kwenye michezo ya ligi kuu, ngao ya jamii msimu uliopita, michezo yote mmepoteza mbele ya Yanga. Hii haiwashtui kuona kwamba labda kikosi kitaingia kikiwa na pressure?
Hapana, hamna pressure yoyote. Kikubwa tunamwomba Mwenyezi Mungu. Yeah,
Mchezaji gani ambaye unaamini hii leo atakwenda kutikisa nyavu za Yanga Afrika?
mimi wote nina amani, nina imani kabisa watafanya vizuri sana wote.
Fadlu Davids unatamani aingie na mbinu gani za kwenda kumkabili Yanga?
Mbinu ni yani mimi nina imani kwamba tutashinda.
Kikubwa mshinde.
Yeah.
Hutaki kujua ataingiaje.
Ndio.
Kila la heri.
Haya, asante.
Unamwambiaje?
Moto upo uwanjani. Hapa tunaweza tukaona moshi, lakini moto upo.